Mwenge wa Uhuru katika halmashauri ya manispaa ya Geita unatarajia kuzindua na kutembelea na kuweka mawe ya msingi katika miradi mbalimbali ya maendeleo yenye jumla ya thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 145.89. Miradi hiyo inatekelezwa kupitia vyanzo vya mapato ya serikali kuu, halmashauri na nguvu za wananchi. Miradi itakayokaguliwa inagusa sekta muhimu zikiwemo afya, elimu, barabara, maji, maendeleo ya jamii, maliasili, usalama na mazingira, ikiwa na lengo la kuboresha ustawi wa jamii na huduma kwa wananchi wa manispaa ya Geita. Akizungumza wakati wa makabidhiano ya mwenge huo kutoka kwa kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Geita Hashim Lugome, mkurugenzi wa manispaa ya Geita ya Fred Miyenze alitaja baadhi ya miradi itakayotembelewa na kuzinduliwa. Kupitia mapokezi haya, halmashauri ya manispaa ya Geita imeendelea kuonesha dhamira ya dhati kutekeleza miradi yenye tija, kushirikiana na jamii na kuunga mkono juhudi za serikali katika kuwaletea wananchi maendeleo. Kauli mbiu ya Mwenge wa Uhuru 2025, jitokeze kushiriki uchaguzi mkuu 2025 kwa amani na utulivu.
Hashim Sultani Lugome, kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Geita, ninakukabidhi ndugu Yefred Elson Mienzi, mkurugenzi wa manispaa ya Geita, Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2025, ukiwa unawaka, unang'ara na unapendeza sana. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Yefred Edson Mienzi, mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Geita, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru 2025 kutoka kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Geita ndugu Hashim Lugome, ukiwa unang'aa, unawaka na unameremeta. Mwenge wa Uhuru ukiwa katika halmashauri ya manispaa ya Geita utakimbizwa umbali wa kilomita 110.5, utatembelea, kuzindua, kufungua, kuweka mawe ya msingi na kuona miradi 11 yenye thamani ya shilingi bilioni 145.8. Aidha, nakiri kupokea msafara mzima wa wakimbiza Mwenge wa Uhuru Kitaifa ukiongozwa na ndugu Ismail Ali Musa. Nakiri pia kwamba nitakesha na mwenge na kuukabidhi asubuhi ili kuruhusu itifaki ya mwenge iweze kuendelea.
Kipekee niendelee kuwashukuru sana mamlaka yetu ya maji RUWASA kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wameifanya katika eneo hili. Kwa kweli hongereni sana na naomba tuwapigieni makofi mengi sana. Tajika kuona kwamba miradi hii inaendelea kutekelezeka vyema na ni miradi ambayo ya kimkakati ambayo inaendelea kuimarika. Naamini kwa asilimia ambayo tumefikia na kwa muda ambao uliobakia, sina shaka na ukamilishaji wa mradi huu, kwa sababu wenzetu kama alivyosema mkurugenzi hapa kwamba wao tayari wameshajipanga vyema kukamilisha mradi huu na fedha zipo za kutosha, na ndio maana hata wenzetu wa RUWASA wao ambao wanasubiri pia na mradi huu ukamilike, na wao wende wakasambazia wananchi maji huko vijijini, na naamini na wao wataendelea kujivunia kwa hiki ambacho kimefanyika katika eneo hili. Ombi langu kwa wananchi ambao wanaishi ndani ya wilaya hii ya Geita, tuendelee kuunga mkono jitihada za serikali. Tunaposema kwamba Rais Samia ametekeleza, kwa kweli huwa tunamaanisha, ndugu zangu, ni kwa sababu ya mengi ambayo ameyafanya katika maeneo yetu. Sekta hii ya miundombinu ya maji safi na salama, kwa kweli Mheshimiwa Rais amefanikiwa, na amefanikiwa ni kwa sababu ya kwamba yule ambaye amempa dhamana ya kusimamia wizara hii, naye anaendelea kutimiza wajibu wake, naye anaendelea kuwasimamia wasaidizi wake, kwa maana wameneja wa mikoa pamoja na wakurugenzi wa mamlaka hizi za maji. Kwa kweli hongereni sana.
Tuna mradi wa maji wa miji 28 kwa manispaa ya Geita, ambapo lengo la mradi huu ni kuhudumia kwa 100% na ukikamilika 2025 mwezi Disemba. Mpaka sasa hivi mradi huu uko 68% na mradi unatekelezwa na kampuni ya Afcons kwa kushirikiana na WAPCOS kama mtaalamu mshauri, kama nilivyosema, kwa dola milioni 53.4 sawa sawa na zaidi ya bilioni 124. Mpaka sasa hivi tunavyoona huu mradi huu tunapoelekea, bomba zilikuwa kilomita 76 ambazo zinatakiwa kulazwa kutoka kwenye eneo la ziwa mpaka mjini, zimeshalazwa kilomita zaidi ya 52.
Lakini matenki yalikuwa matano, yote yameshakamilika kwa 100%. Kazi kubwa ambayo inaendelea kwa sasa hivi ni kuhakikisha wanakamilisha eneo la WTP ambao ni mtambo wa kutibu na kusafisha maji. Kwa hiyo mradi huu ukikamilika Disemba, maana yake kwa 100% tutapata huduma ya maji kwa wakazi wote wa manispaa ya Geita na vijiji 19 vilivyopo katika halmashauri ya Geita DC. Kwa hiyo kwa sisi ambao tuna sasa hivi tuna tatizo la maji ambao hali ya upatikanaji maji kwa 75%, mahitaji yako lita milioni 22 kwa siku, tunaenda kupata lita milioni 45 kwa siku, ambapo tutakuwa na mara mbili ya mahitaji ya maji katika manispaa ya Geita. Kwa hiyo wananchi waendelee kuwa watulivu wakati serikali ikikamilisha hatua za mwisho za kukamilisha mradi huu ili wananchi wote wapate maji kwa 100%. Zaidi ya watu 700,000 tumesanifu mradi huu huko.